Yes, on your favorite segment leo kwenye CHECHE tuko na Baraka the Prince.
Yep. Baraka the Prince.
Baraka the Prince amepanic, amemind. I think kuna kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yake ambacho kimebadilisha kabisa mtazamo wake juu ya support anayoipata na support anayoitoa kupitia wasanii wenzake.
Kwa wasanii wenzake. Yeah.
So hii sio mara ya kwanza tunasikia wasanii wanasema kwamba hawataki tena kupeana ushirikiano kutokana na unafiki unaoendelea kwenye Bongo Flava. Professor J alisema hataki kumuona mtu kwenye SMS au WhatsApp yake akimuomba naomba nisaidie kushare, kwa sababu wao hawampi ushirikiano huo.
Nisaidie kushare. Yeah, wewe unafanya vya wenzako, wenzako hata kufanya vya kwako. It's crazy.
Tulishamsikia Ice Boy akilalamika, of course, Edu Boy pia tushamsikia akilalamika mambo kama haya na issue zingine kama hizo. But mwisho siku Baraka the Prince amesema hataki kumwona msanii akimpa support, lakini pia na yeye hato support msanii yoyote au kuposti kazi zake. Kupitia E-News tumeingia na hii kauli ya Baraka the Prince leo mtaani kupitia CHECHE, watu wanaizungumzia.
Anasema kwamba hataki kupostiwa na mtu aina yote, au ngoma zake aposti mwenyewe kwa staili kama hiyo, au hataki kama hata Manifongo kuposti kwamba kushirikiana aina yote. Kwa hiyo kitu kama hicho sio kizuri. Kwa hiyo Baraka yeye ana roho mbaya, afu haipendezi kitu kama hicho.
Ila mimi nilivyoona mimi yani ni vizuri angefanya tu kushirikiana na wenzake. Maanake sio yeye, hata wenzetu nchi jirani. Mtu anaweza akatoa video, akachukua cover yake, ikasambazwa kwa wasanii wengine.
Kwa hiyo huyu ndugu yetu Baraka anavyofanya hayupo sahihi, mimi naona hayupo sahihi. Kutokana sisi ni Watanzania na yeye kama ni msanii anahitaji kupata support ya wasanii wengine.